Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya DAN B. COOPER. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. FBI wanaamini kuwa Cooper alifanya utafiti wa kina na kuweka mkakati kabambe kabla kutekeleza tukio. Na alitumia advantage zote hizi za ndege za Boeing 727 ili kutekeleza tukio lake kwa ukamilifu wa 100%. Lakini jambo lingine la muhimu zaidi ilikuwa ni uchaguzi wa siku ya tukio, Novemba 24. Kwa nini? Baada tukio FBI kugundua Cooper alikuwa ameruka nyikani, wazo mojawapo ambalo alilipata ni kwamba kwa kuwa sehemu aliyoruka ilikuwa mbali mno na makazi ya watu. Hivyo basi ingemchukua Cooper takribani siku hata 3 kusafiri ili kurudi mtaani. Kwa hiyo FBI walidhani kwa kuwa Cooper asingeliweza kutumia siku moja kusafiri kurudi mtaani. Hivyo basi kama kesho yake wangetembelea kila ofisi na maeneo ya kazi kukusanya orodha ya watu ambao hawajatokea kazini, lazima watu hao mmoja wao angekuwa ni Cooper. Lakini hii ilikuwa haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Novemba 24 usiku wake ulikuwa ni sikukuu ya Thanksgiving. Maana yake ni kwamba kesho yake ilikuwa siku ya kazi. Mbaya zaidi, Novemba 24 mwaka 1971 ilikuwa ni siku ya Jumatano, kwa hiyo kesho yake Alhamis pamoja na Ijumaa zilikuwa siku za sikukuu. Na siku zilizofuata zilikuwa ni weekend. Kwa hiyo hii ilimpa Cooper siku 4 za kutosha kabisa kusafiri kutoka nyikani mpaka mtaani. Na kama alikuwa mfanyakazi ofisi fulani, maana yake Jumatatu aliingia ofisini kama watu wengine. FBI wakapiga saluti. Maisha baada ya tukio la DB Cooper. Baada ya tukio la utekaji la Cooper kutokea na FBI kuonekana dhahiri kuwa wameshindwa kufikia mwisho wa kutengua kitendawili cha tukio hili. Hali ilikuwa tete katika viwanja vya ndege na kusababisha marekebisho mengi ya protokali za ulinzi na utoaji huduma katika viwanja vya ndege nchini Marekani. Kwanza kabisa, serikali ya Marekani ilitilia mkazo uanzishwaji upya na kuboresha programu ya maaskari wanaosindikiza ndege za abiria, yani Sky Marshal Program. Pia serikali ilichukua hatua kali zaidi kwa mara ya kwanza kabisa kuanzisha mpango wa kupekua mizigo ya abiria kabla hawajapanda kwenye ndege. Hatua hii ilisababisha mvutano mkali kati ya wananchi wa Marekani na serikali yao katika miaka ya 70. Ambapo ilifikia hatua kesi za kikatiba zilifunguliwa dhidi ya serikali ya Marekani kwa madai ya kwamba kupekua mizigo ya abiria ilikuwa inavunja kipengele au marekebisho ya 4 ya katiba ya Marekani. Kipengele kinachomlinda raia wa Marekani dhidi ya upekuzi na kuingiliwa faragha yake. Lakini mwishoni serikali ilishinda kesi hizi na tangu hapo imekuwa ni jambo la lazima kwa mizigo kukaguliwa kabla ya abiria kupanda ndege. Si hivyo tu, serikali kupitia idara ya usafiri wa anga nchini Marekani, FAA, ikaenda mbali zaidi kwa kuzitaka kampuni zote za usafiri wa anga zinazotumia ndege aina Boeing 727 wafunge kifaa maalum cha kuzuia mlango wa nyuma mkiani mwa ndege kufunguka pindi ndege ikiwa angani. Kifaa hiki kilipewa jina la Cooper Vane. Na pia FAA walitoa maagizo kuwa ndege zote ziwekwe matundu maalum ya kuchungulia, yani peepholes, katika mlango wa chumba cha marubani ili kuwawezesha waweze kuona kinachoendelea upande wa abiria. Pia mwaka 2013 Eli Kosei, mmiliki wa kituo cha kufundisha skydiving, sehemu ambapo maparashuti manne yaliazimwa na FBI na kumpa Cooper mwaka 1971, alikutwa ameuawa nyumbani kwake. Bwana Kosei alikuwa ameajiriwa na FBI mara tu baada ya tukio la Cooper akiwa kama mshauri mwelekezi katika juhudi za kumtafuta Cooper na alihusika katika hatua zote za upelelezi. Ziko nadharia nyingi zinazoamini kuwa vyombo vya usalama vya Marekani vinahusika katika kifo cha Kosei. Na watu wanadhani kuwa kuna jambo la siri ambalo alikuja kulibaini katika upelelezi huo wa tukio la Cooper. Na FBI walihofia labda Bwana Kosei asingeliweza kutunza siri hiyo, hivi basi suluhisho jepesi wakaona ni kumuondosha. Hatimaye mwezi Julai mwaka 2016 tarehe 14, Shirika la upelelezi la FBI walifunga jalada la kesi ya Cooper na kukivunja kikosi kazi maalum cha kuchunguza tukio la Cooper, kwa madai kuwa haukuwa na tumaini lolote la kufikia hitimisho katika upelelezi huo. Walifunga jalada wakiwa bado hawafahamu kama Cooper yuko hai au ameshafariki, hawajui kama hilo ni jina lake halisi au la kubuni. Hawafahamu fedha alizopewa zimekwenda wapi na wala hawafahamu ni namna gani binadamu mmoja alifanikiwa kutekeleza tukio kwa usahihi wa 100% kama tukio hili. Tukio la utekaji la Cooper ndilo limeingia kwenye orodha ya kumbukumbu ya shirika la FBI kama kesi iliyotumia muda mrefu zaidi kufanyia uchunguzi. Takriban miaka 45. Na tukio hili limeingia kwenye vitabu vya historia ya nchi ya Marekani kama tukio pekee la utekaji wa anga ambalo limeshindikana kufikia hitimisho. Kwa hivi sasa katika maeneo mbalimbali nchini Marekani na hasa eneo la Irwell huko mjini Washington, kila mwaka mwezi Novemba watu husherehekea Cooper Day, kukumbuka tukio hilo la kihistoria nchini Marekani lililotekelezwa na binadamu mmoja pekee yake ambaye kutokana na ustadi aliotumia kufanikisha azma yake amebakia kwenye vitabu vya historia. Na umahiri wake umemfanya kugeuzwa kutoka kwa binadamu wa kawaida mpaka kwa binadamu wa kusadikika. Mwenyewe alijitambulisha kama DB Cooper. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya DAN B. Cooper. Special thanks kwa Comrade Mbwana Liamtu, mwandaaji wa simulizi hii, na mimi naitwa Ananias Edgar.